Hujambo, karibu Lion of Judah Ministries Online. Somo la leo, mada ni Pasaka. Ni kuhusu nini hasa? Ushindi au kushindwa? Hili ni swala moja ambalo Wakristo wengi hujiuliza na kujaribu kuelewa wanapookoka. Watu wengi hufikiri Pasaka kama wakati wa likizo, kuwa na muda wa mapumziko, wa kusherehekea, wa kutembelea jamii na marafiki, lakini ni zaidi ya haya na yenye maana kuu zaidi kuliko vile walimwengu wanavyoweza kukiri. Kila mwaka tunaona umma na watoto wakidanganyika na kusukumiwa sinema za kutisha na zinaongezeka kila mwaka za kupotosha ujumbe halisi wa Pasaka, kile Mungu amefanya kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo kwa minajili ya walimwengu. Haya yote hayabadilishi ukweli na nguvu ya msalaba. Watu wengi duniani ambao hawajaokoka na hata walio kanisani hujaribu kuelewa Pasaka, jinsi inavyoingiana na historia ya wanadamu tukizingatia kanisa na Mungu. Wangetaka kuelewa uumbaji, Adamu na Hawa shambani, makabiliano na shetani, maana halisi ya Krismasi na msalaba, sababu ya mtu kuokoka na maana hasa ya wokovu. Maswali haya ni ya muhimu sana na katika somo hili nitajaribu kuyajibu. Hata katika makanisa ya sasa bado tunaona msalaba ukiwa bado unamwakilisha Yesu pale akiwa mfu na bila nguvu yoyote. Huo sio ukweli. Ujumbe wa kweli wa Pasaka ni kuwa Yesu alienda msalabani kama mwanakondoo wa Mungu kulipa hukumu na dhambi zetu. Alikufa na akafufuka tena, sio kama mwanakondoo wa Mungu, bali kama Simba wa Yuda, mwenye nguvu zote, kama Bwana wa mabwana na kama mfalme wa wafalme. Na alipewa na Mungu Baba mamlaka yote mbinguni na duniani. Unaweza kupata hayo ukisoma Mathayo mlango wa 28 kutoka mstari wa 18 hadi mstari wa 20. Alimshinda shetani na mapepo yake katika himaya ya shetani. Tunapata hilo katika Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 15, kuzimu, na hata akachukua nguvu iliyoibwa kutoka kwa mwanadamu mwanzo wa wakati katika shamba la Eden. Msalaba unaitwa badilisho kuu, ambapo tunabadilisha dhambi zetu kwa utakatifu wake kwa kuamini Yesu alilipa hukumu yetu ya kifo, akafufuka tena kutoka kifoni na kumkiri kama Bwana. Hilo lazima lifanywe kwa moyo na kinywa, bali sio mawazoni. Tunapata kujua haya kutoka kwa kitabu cha Warumi mlango wa 10 kutoka mstari wa 9 hadi wa 10. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na ukuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Huwezi kupata wokovu kwa kazi au matendo mema, na hili tunalijua kutoka kwa Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8 hadi wa 10, na pia Wagalatia mlango wa 2 mstari wa 16. Huwezi kupata wokovu kwa kuzaliwa katika jamii ya Kikristo au kuwa tu mzuri au kuwa na wazazi ambao ni wachungaji, wala kwa kuhudumu katika madhabahu au kwenda kanisani kila Jumapili au kubatizwa kama mtoto, wala kupitia kwa njia nyingine yoyote ile au dini. Na hili tunajua kupitia waraka wa kwanza wa Timotheo mlango wa 2 mstari wa 5. Ila tu kupitia uamuzi kupitia Yesu kwa imani. Haya yanapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ni wa 16 mstari wa 31. Mtu anaweza tu kupokea wokovu kwa kukiri dhambi zake na kumwalika Yesu moyoni na maishani mwake kama Bwana na Mwokozi wake. Hivyo basi, wokovu waweza kupatikana tu kwa imani. Ujumbe u wazi kabisa iwapo mtu atauamini au la. Waweza kusoma Waibrania mlango wa 9 mstari wa 27. Watajipata katika hukumu kwa kuwa kila mtu ametenda dhambi. Tunajua hilo kupitia Warumi mlango wa 3 mstari wa 23. Na hukumu ya dhambi ni mauti, Warumi 6:23. Au kutengwa milele kutoka kwa Mungu, jehanamu. Soma Yohana mlango wa 3 mstari wa 16. Hakuna kubaki katikati. Ni mbinguni au jehanamu. Chaguo ni lako. Lakini Mungu kwa huruma na neema yake amefanya njia ya kurudi katika uhusiano naye kupitia njia ya msalaba. Ujumbe ni mwepesi sana. Lazima uwe umezaliwa mara ya pili ili kuingia mbinguni. Soma Yohana mlango wa 3 mstari wa 3. Hakuna njia nyingine. Hata pia soma Yohana mlango wa 11 mstari wa 25 hadi 26 na bado katika Yohana mlango wa 14 mstari wa 6 hadi 7 na pia Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 12. Na uamuzi huu lazima ufanywe kama bado mtu anaishi duniani kabla ya kuvuka upande ule mwingine wa milele. Mtu akisha kufa, yani kifo cha mwili, uamuzi huo hauwezi ukafanywa na matokeo ni jehanamu milele. Uchaguzi ni wako. Soma Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 mstari wa 19. Utakuwa wapi milele? Mbinguni au jehanamu? Na utamtumikia nani milele? Mungu au Shetani? Lakini ili kuelewa Pasaka ni kuhusu nini, hebu tutazame mwanzo kabisa, Adamu na Hawa, shamba la Edeni. Swala la Pasaka ni mojawapo ya masuala muhimu sana katika maisha ya mwanadamu na ni muhimu kwa kila mtu kulielewa ipasavyo. Pasaka ni wakati Yesu alienda msalabani na akamshinda Shetani kwa kifo chake. Kwa watu wengine yaonekana kama Mungu alishindwa. Yesu alienda msalabani na akafa. Ni kama mwisho wa mwanadamu. Lakini ukweli ni kwamba Mungu alikuwa na mpango ambao ungezaa matunda. Ulikuwa unaenda kutimia wakati huo wa Pasaka. Matokeo ni kuwa Mungu alipata ushindi na Shetani akashindwa. Natumai umefurahia somo la leo.